Upande wa serikali kupitia LATRA tulishamaliza kukusanya maoni ya wadau wote kabisa nchi nzima, na sasa ambao tunatarajia wataalamu wetu ndani ya siku mbili hizi, leo na kesho, watayachambua maoni hayo yote ili bodi ya LATRA itakaa tarehe 23 kupitia maoni hayo, na tarehe 28 mwezi huu wa 4 tunatarajia kwamba bodi itatangaza bei mpya zitazotumika katika kusafirishia abiria wawe wa daladala au mabasi makubwa nchi nzima. Na matarajio yetu kwamba tarehe 29 mwezi wa 4 itakuwa bei mpya zitaanza kutumika nchi nzima, ikiwepo na mkoa wetu wa Songwe na hapa kwetu Mlowo mpaka Tunduma. Nitoe wito na ombi kwa wamiliki wote wa vyombo vya usafiri hususan daladala pamoja na mabasi waendelee kutoa huduma kwa bei zile zile ambazo zilizotolewa kisheria, zilizotangazwa na LATRA kabla, kwa muda huu wa siku 4-5 zilizobaki mpaka tarehe 29, kwa sababu ni lengo ni kuwaomba kwamba waendelee kutii sheria, wafanye kazi zao kwa mujibu wa sheria, kwa sababu kupandisha nauli kinyume cha kile kilichotangazwa na mamlaka yenye jukumu hilo LATRA inakuwa ni kuvunja sheria. Sababu mchakato umeshafikia mwisho, naamini hiyo tarehe 29 bei mpya itakuwa tayari. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wamiliki wote wa daladala wanaotoa huduma kati ya mji wetu wa Tunduma na Mlowo na pamoja na zinazoenda Mbeya kwa kukubali ombi la serikali na wito wa serikali kuendelea kurudi barabarani na kuendelea kutoa huduma kwa wananchi na watumiaji wengine wa vyombo vya usafiri. Tunawashukuru sana, na huu ndio ushirikiano, na huu ndio uzalendo, na huu ndio kujenga nchi. Kulikuwa na tishio la mgomo kwa muda wa siku mbili katika mkoa wetu wa Songwe, hasa katika mji wetu wa Tunduma, kwa kuhusisha daladala zinazotoa huduma kutoka mji wa Tunduma mpaka Mlowo. Na hoja yao ni ya msingi kwamba walikuwa wanataka kwamba bei ya abiria ipande kutoka shilingi 500 ya sasa mpaka ifike shilingi 1000 kwa sababu ya kupanda kwa gharama za uendeshaji, hususan kutokana na kupanda kwa gharama za mafuta. Baada ya hiyo kupatikana, serikali tulifanya jitihada mbalimbali kukaa nao ngazi ya wilaya, ngazi za mkoa, kukaa na wenzetu wadau hawa wasafirishaji, na jana tumefikia hatua kadhaa ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa kwamba leo warudi kuendelea kutoa huduma wakati jambo lao linashughulikiwa kimkoa na kitaifa kwa ujumla. Niwashukuru sana wadau wote wa usafirishaji kwa ushirikiano mkubwa wanaoipa serikali na kuendelea kutuhudumia katika mkoa wetu wa Songwe.
Kukaa kikao na mheshimiwa, tuliridhika na makubaliano ambayo walitupa jana, ila sasa tunaiomba serikali kwa makubaliano ambayo tulikubaliana, tunaomba watutendee kwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu bado tuna maumivu makubwa sana. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali yetu sikivu itusikilize kilio chetu kama madereva, itusikilize kama viongozi wa madereva aisi. Tuna wakati mgumu sana.
Shukuru kama wameongea nao na wamiliki wa magari kwamba wameshamaliza, ila kwa wale wengine ambao labda wanawachukulia watu nauli kwa kuwaibia, au ndo wanaweza kuchukulia sheria kwa sababu wameenda kinyume na wale wamiliki wa magari walivyokuwa wameahidiana.